Nina swali moja kwa wale ambao wanaikalaka wako wanafikiri namna gani wanaweza kuua mtu fulani, wanaweza wakamtoa hapa duniani, wanaweza wakampatia sumu. Ninyi mnaopana sumu, nina swali kwenyu. Unapopana sumu, unapopatia mwingine sumu ili atoweke milele yote hapa chini ya jua, aache mayatima, aache mjane, weye wala ninyi munaweza mkaishi milele yote hapa chini ya jua, nyi hamutakufaka. Jambo hilo ni mbaya sana. Ninawashauri muache, muache, maana hamfaidiki kitu, munajibebesha mizigo juu ya ingine. Acheni jambo hilo, maana ni ujinga, ujinga, ujinga mtupu, kupana sumu ili mwingine aende, kisha baadaye niko na kuangalia mumacho, ninawaangalia mumacho kabisa. Muache jambo hilo, muache, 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 muache. Mumurudilie Mungu, mtubu zambi zenyu, muache. Awe mama, mama, mama mzima, uikale utilie mwenzenyu sumu akufe. Baba, kijana, na wewe mwenye biko wanatuma, muko mkomplo, mwende muelimine fulani fulani, umutilie hivi fulani, munafaidika nini? Mbona muko bale bale tu tangia mulianzaka pana masumu, munafaidika nini? Kabisa muache, muache. Ninawashauri kama vile mtumishi wa Bwana mwinjilisti. Mungu awasaidie na Mungu awatembelee na Mungu pia ashughulikie wale ambao wanafanya moyo kuwa mgumu, wale ambao hawapendi kubadilika. Ni mimi hapa mwinjilisti wa Bwana Mireille Mitamba. Asante sana.